Natamani sana kuisikia Mwembeni ile Mwembeni iliyokuwa inaogopeka kitaifa, Mwembeni iliyokuwa inasikika kitaifa, lakini hapa katikati walianza kusema eti Mwembeni imeshuka. Hilo jina sio zuri, au sio jamani? Na nyinyi ndio mtakaolipandisha hilo jina. Jitume wewe mwenyewe ukijua unasoma kwa manufaa yako wewe mwenyewe, umsomei mtu mwingine yoyote. Niliwakilishwa hapa wakati wa graduation yenu, nikasema siahidi kitu chochote. Mimi kile nitakachojaliwa na Mwenyezi Mungu hicho ndo nitakacho kileta. Leo nimewaletea projector kwa ajili ya kufundishia. Mwalimu, mimi bado naendelea kusema mniombee. Siahidi lakini mniombee. Sio kama nimeileta kwa sababu najua inawatosha kuwafundishia wanafunzi wote, lakini nimeileta kwa sababu hiki ndicho nilichojaliwa. Yawezekana kwa ajili ya maombi yenu. Endeleeni kuniombea ili nilete vingine na vingine na vingine. Lakini pia kama mlivyoona nimeleta zile taulo za kike. Mnyanyueni watoto wa kike mliopewa zile taulo za kike. Mwende mkawaambie wazazi wenu. Kuna mama mmoja, mimi sio mdada saizi, na watoto kama nyinyi. Kuna mama mmoja huko anaitwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Anasema anawashukuru sana wazazi, anawapongeza sana kwa juhudi kubwa mlizozionyesha za kuonyesha upendo, umoja na mshikamano na mafunzo mema mlioyatoa kwa kaka zetu au dada zetu.
Sana kwa kweli kwa namna ambavyo unajitolea. Nikikuangalia mheshimiwa, nimekuwa nikikufuatilia sana. Sio tu kwamba uko hapa, umekuwa umeahidi shule mbalimbali, na si tu mkoa huu, sio tu hapa, umekuwa ukizungumzia vile vile na hata walimu wote wa Tanzania. Kwenye hotuba yako uliyokuwa umeizungumza siku ya bajeti ya Wizara ya Elimu, uliweza kuwazungumzia walimu. Kwa kweli nadhani sasa walimu tumempata vile vile na msemaji wetu huko, umeweza kuzungumza mambo mazuri sana ambayo yanaweza kugusa kada yetu ya ualimu. Tunashukuru sana. Na katika mazungumzo yako na katika upendo huu tunazidi kuiona namna ambavyo Mara inazidi kugeuka. Umekuwa ni chachu kwa kweli ya mageuzo makubwa sana, kwa sababu ni wachache sana ambao wanakumbuka shule hizi za private, lakini umekuwa ni sehemu.
Niweze kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa ajili kwanza ya kutujali. Umekuwa karibu sana na shule ya sekondari Mwembeni, lakini pia kupitia kwa wasaidizi wako. Kifaa hiki ulichotupa kitatusaidia sana katika hali ya ufundishaji kwa sisi tulio walimu. Kutokana na sayansi na teknolojia tulionayo sasa hivi, tunaenda kuondoka kwenye mtindo wa kutumia chaki. Tukiwa na hiki kifaa, tutatengeneza slides zetu, tutaprojekti, wanafunzi wataandika kwa urahisi, na sisi tutadumu katika uhai wetu kwa miaka mingi. Hili hitaji umetusaidia sana, na tunaendelea kukuomba kwa nafasi tutakayoipata. Tuna vyumba vya madarasa karibia 10, na hivi tungeweza kuweka kifaa hiki kila chumba, basi hawa walimu wangu wangeweza kuifanya hii kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana.
Kwa majina naitwa Christina James, ni mwanafunzi wa kidato cha 4B. Ningependa kumshukuru mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Agnes Marwa kwa kutupatia zawadi ya taulo za kike kama wasichana. Ameonyesha kutujali na kutuelewa, na pia kwa kutusaidia kifaa aina ya projekta ambacho kinaweza kutusaidia katika masomo yetu ndani ya shule. Asante.
Kwa majina naitwa Lucas Tumaini. Shukuru Mheshimiwa Agnes kwa kutuinfluence wavulana pia na wasichana ili tuweze kujitahidi katika masomo yetu. Tunaahidi kuleta division 1 nyingi na division 2.